Video yenyewe umeirekodi vizuri?
Ehe. Mambo kwa ushahidi.
Wewe mambo kwa ushahidi. Madam atatushukuru. Lakini sijaongea Kimakonde.
Ah, Pejo. Mbona kama uso wako umepoza poza, sijakuzoea hivyo.
Sasa ndo umefanya nini mshikaji wangu?
Kwa nini?
Kwa nini yani wewe hujui ulichokifanya? Wewe umemwambia nini Kai?
Ah, sasa Pejo, wewe unaweza kukaa sehemu ambayo ndugu zako hawajui.
Swala la ndugu zangu kujua au kutokujua hilo halikuhusu. Kikubwa ni mimi nilikwambia sitaki mtu yoyote ajue sehemu niliyopo.
Sasa Pejo, wewe unajua kwenu kimetoka kitu gani wewe?
Hiyo mimi hainihusu.
Pejo, mimi nilikuwa lazima nimwambie kwa sababu mimi ameniambia kuhusiana na mdogo wako Mbeuza. Amerudi saa 8 za usiku kwa bi mkubwa. Kwa hiyo mimi nimemwambia wewe sehemu ulipo. Ilikuwa mimi lazima nimwambie tu Pejo.
Hata kama Mbeuza kikimkuta kitu ni lazima niambie, na nilimwambia. Nikamwambia hakipatwa na tatizo lolote anipigie simu. Kama ameamua kurudi kwa mama ni yeye na akili zake.
Ah, Pejo.
Acha hizo. Mbeuza hawezi kupatwa na tatizo lolote, yule ni mtu mzima. Sijui unanielewa? Alafu kama ni ndugu, mimi mbona sina ndugu? Alikwambia mimi wale ni ndugu zangu ni nani? Mimi niko mjini kutafuta maisha yangu bro. Ninavyokushirikisha kwenye mambo yangu, hebu usimama wewe kama wewe. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Ndio maana mmewekewa kaba. Kitu kidogo kama hichi unashindwa kukisimamia, alafu mimi nitafanya nini sasa? Acha hizo.
Sasa Pejo, tusende mbali. Mimi naomba unisamehe tu. Mimi ndio nimekosea, naomba unisamehe. Unajua kwa sababu gani mimi nimeweza kuongea haya mambo? Kwa sababu ya mshikaji wangu Kai. Mimi Kai ni mwanangu na the way alivyokuwa ananiambia, mimi nimeshindwa kuvumilia. Inabidi mimi nimwambie kwa sababu anakutafuta. Unapigiwa simu upatikani. Umeona? Na umeondoka tangu uondoka, hawajui wewe ulipo. Na mimi nilikuwa kama ni bahati kukutana na wewe. Sasa mimi mshikaji wangu ameniambia yale mambo, mimi lazima na mimi nikwambie.
Angepatwa na tatizo ningejua tu. Angepatwa na tatizo hata kwa ubaya ningesikia. Iko hivi, umemwelekeza Kai aje sehemu niliyopo. Unajua nini ulikuwa unakitengeneza? Unajua kwa nini nilikuomba kinasa sauti? Ulikuwa unajua nini nafanya kwenye ile nyumba? Haujui. Kai amekuja na kesi ambayo ilimpata, na mtu ambaye anamtafuta Kai ni mtu ambaye anakujega kwenye ile nyumba. Je, angekuja angemkuta mle ndani Kai? Ulikuwa unanitengenezea nini mimi?
Mimi mwanangu alivyoniambia na mimi ndio maana nimemueleza sehemu ulipo. Kwa hiyo kama kuna mwingine ametokea basi mimi naomba unisamehe.
Kaza, wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa uvumilie na ukubali vitu ambavyo unaambiwa. Una kitu kidogo tu hicho unaenda unakisema. Acha hizo bana.
Kama nilivyokuambia, dogo nimemwacha na watu washikaji wa ajabu ajabu sana, ndio maana na force hiyo hela ipatikane kwa haraka. Changamkeni dogo asimfanye kitu kibaya. Basi poa, kuna mgeni kwanza nimalizana naye hapa. Takurudia. We nini sasa unaingia ndani umekasirika kasirika, umenuna afu mtoto wa kiume, nini shida?
Kwa hiyo hujui au? Mimi nimekaa muda wote nakusubiria wewe unajua. Wewe mwenye kabondi kule alafu mzigo wa watu hadi sasa hivi hutaki kuleta.
Mara ya mwisho tunaongea na wewe nilikwambia kwamba nasubiri huyu mwanamke aondoke nipate zile document. Imekuwaje sasa unaendelea kuforce kiasi hicho? Kama deni yani.
Nisikilize. Sisi tulivyokubaliana sio mwanamke akitoka. Uliniambia akitoka dokumenti zote unajua wewe zilipo. Sasa hivi unaniambiaje hizo habari?
Wale watu wameshakufanya chochote kibaya?
Yaani kivipi?
Labda wameondoa clean sheet.
Wewe vipi wewe? Mimi na clean sheet babu.
Hilo ndo la muhimu. Kama hawajaondoa clean sheet sio shida, usifoke sana. Ngoja tuendelee kupambana tuone namna gani ya kukuokoa.
Nisikilize nikwambie kitu. Nachotaka mimi sasa hivi nenda kafuate document, tuondoke tukatoe huo mzigo.
Ngoja nicheki basi. Subiri basi.
Mbona kwa Mswahili Mswahili?
Kikubwa ndo kama hicho, watu hawajakufanya chochote kibaya ndo cha muhimu.
Hapo bado tena ananijiji kuniongelea tena ujinga ujinga. Yaani mimi naongea, yeye anaanza kuletea ujinga wake. Na ndio maana mimi nilikataa. Mtu unakaa muda mrefu unamwambia, oh sijui nini sijui nini, sasa mambo gani sasa mambo Swahili haya. Ah.
Kwa bahati isiyokuwa nzuri, nimeenda ndani, nimetafuta sana ile document nimeikosa. Sasa sijajua ni hawa mademu hapa ndani wameipoteza au nini kinaendelea.
Bro, hebu nisikilize. Hebu acha basi masiara yako.
Nisikilize, nimekwambia hivi, nimeingia ndani, nimeitafuta, nimeikosa, ndio maana na wasiwasi na hawa mademu. Nipe muda nipambane kwanza na hawa mademu hapa ndani nipate hiyo document.
Hebu sikiliza, hebu kuwa serious basi. Babu, usiniletee mimi michezo yako.
Mimi nakuletea michezo. Mimi najiuza.
Nakwambia.
Kwa hiyo mimi nakuchezea, yani mimi najiuza, si ndio?
Mimi sijasema kama unajua. Unaniletea michezo, unaniambiaje mambo kama hayo? Kwa hiyo mimi kule naenda kufanya kitu gani?
Manake niko kwangu na unanitukana, mimi najiuza.
Sasa kama unajua mimi nitafanya chochote wakati wowote, kwa nini wewe utoi hiyo document? Na wakati subiri, tulikubaliana mimi na wewe. Mke wako ataondoka, utapata document, utaenda kuuza huu mjengo.
Sio shida. Nimeingia ndani kutafuta, nimekosa, huniamini. Twende wote ndani tukatafute.
Twende.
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 Njoo chumbani.
Wewe vipi?
Njoo chumbani tukatafute hiyo document. Si unataka kuingia chumbani kwangu? Njoo. Unapenda lawama. Nang'ang'ana. Mimi sio mjinga, nakwambia kila siku. Haya, angalia nini hiki. Nishatafuta vyote mimi. Niliweka bahasha hapa. Umu haipo, ndio maana nimekwambia na wasiwasi na hawa wadada. Huniamini. Shida nini? Mimi sio mjinga.
Sasa sio sikuamini, nilikwambiaje? Nadaiwa.
Muda ule nimekwambia wacha niingie ndani nitafute. Najua unachopitia ni nini. Na mimi najua pia ninachokitafuta ni nini. Malengo ni kwamba hii nyumba tuichukue. Unashindwa kuwa mvumilivu.
Okay, sikiliza. Tunafanyaje sasa hili jambo?
Lakini mimi si nimekwambia mwanamke ndio ameondoka. Huu ndio ulikuwa muda mwafaka wa sisi kufanya hicho kitu. Bahasha siioni na ndio ina kila kitu. Nafanyeje? Ndio maana nikwambia kuwa mpole. Wale jamaa tunajua namna ya kuongea nao, hawawezi kufanya chochote kibaya. Nipe muda nikaongea na mdada mmoja yule kidogo mfupi, nimuelewa, anaweza kanielewa. Na kama kweli hiyo bahasha wameichukua, yule ataniambia. Hii issue na wasiwasi mkubwa na hawa mademu. Ndio maana nikwambia tulia kwanza. Ngoja. Kuna hichi kidada kifupi, ngoja niongee nacho kwanza. Unajua natafuta namna nzuri ya kuzungumza na wewe, lakini nadhani tuachane na yote. Wewe ni mwanamke ambaye sijui kwa nini nilikukosea. Binadamu sisi bwana, huwezi jua leo na kesho. Lakini naamini pia hata wewe mwenyewe kulingana na ungwana na hekima ulionayo utakuwa ushanisamehe. Nashukuru kwa kunisamehe. Japo hujaniambia kama umenisamehe, ila najua umeshanisamehe. Kuna kitu nataka unisaidie kama hutojali. Na naamini kwa sababu mimi na wewe tunapendana, unanipenda, unanithamini na kunijali, Utanisaidia. Natafuta bahasha.
Bahasha gani?
Ni bahasha muhimu sana kwenye maisha yangu na maisha yako. Siku mbili hizi haujakaa kuzungumza chochote na Pejo.
Naweza nikakuuliza kitu? Kama hiyo bahasha ni yangu, wewe una umuhimu gani nayo?
Sijasema bahasha ni yako. Bahasha ni yangu mimi, ila vilivyo ndani ya bahasha ndio muhimu wa maisha yangu na maisha yako. Kama nilivyokuambia nyuma, kuna namna natengeneza maisha mazuri baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo ile bahasha ilikuwa na vitu muhimu ambavyo vinaelezea ni mikakati gani ambayo mimi naenda kuifanya kwenye maisha yako. Bahasha imepotea, siioni ndani kwangu. Nikasema nikienda kumuuliza Pejo direct hawezi kunipa majibu kwa sababu unamjua mwenzio kidogo akili haziko sawa. Nikasema nije kwako. Kulingana na uzuri ulionao, hekima ulionao na kila kitu ulichonacho, utanijibu vizuri na huenda kama umeiona utaniambia kwamba baba, ile bahasha iko sehemu fulani. Kwa kama hutojali, please nisaidie. Kama umemsikia Pejo anaizungumzia hiyo bahasha au hata wewe kama umeiona sehemu, naomba mnisaidie kuipata.
Ah, bosi mdogo.
Ah, mimi usiniite boss. Naitwa Hans.
Ah. Aya. Karibu anza.
Asante, naona unaandaa chakula.
Chakula kiko tayari.
Okay. Ah, niliambiwa unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Pejo.
Pejo. Wow. Pejo.
Abe.
Mbona kama una mdudu hivi kichwani?
Mimi?
Yes.
Wapi?
Una mdudu kichwani. Ah, lakini tulia hivyo hivyo. Sawa.
Sawa.
Tulia, mimi nataka nimtoe.
Ah, ning'ati.
Akung'ati. Si unaniamini? Tulia hivyo hivyo.
Sijaiona.
Sikiliza, mimi sijaja kwa ugomvi na ndio maana mwanzo nimetanguliza samahani. Kama bado una chembe chembe za hasira juu yangu, ondoa, siko huko. Na kuomba Mrasa. Naomba nisaidie nipate hiyo bahasha, ni muhimu sana. Note that ni muhimu kwenye maisha yangu na maisha yako. Takwambia ni kwa nini nataja maisha yako. Ila hiyo bahasha ni muhimu sana. Kama hutojali, naomba unisaidie.
Ndo nimesema sijaiona. Na pia unaweza ukamuuliza Pejo. Kama unahisi Pejo ndo ako nayo, unaweza ukamuuliza.
Tunarudi kule kule. Sasa nishakupa sababu za kwa nini simuulizi Pejo. Anyway, tusipoteze muda. Kama uko tayari kunisaidia basi niahidi kunisaidia. Lakini kama pia hauko tayari, angalia namna nzuri pia ya kuona namna gani mimi naweza nikaipata hiyo bahasha.
Sijaiona ila nitakusaidia kutafuta.
Wow. Ndio maana nasemaga nakupenda. Kwanza una chat na nani? Mimi sijui na wivu. Mrasa, mtoto. Fanya hivyo eh.
Fumba macho. Fumba macho nimtoe taratibu. Sawa. Fumba macho.
Kama kaka yako ndo kakufundisha upumbavu na ujinga ambao unaleta, siku nyingine usirudie tena, usirudie, nasisitiza tena. Koma na ukomai kama ulivyoliacha ziwa la mama yako. Kama una tabia kama za kaka yako, sio kwangu. Mimi sio aina ya wanawake ambao wewe umewazoea na kaka yako. Sijui unanielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Usije ukasubutu kurudia kufanya upumbavu uliofanya mbele yangu. Mpuuzi nini?
Kaa mezani kula na sio vinginevyo. Mbavu ni.
Ulikuja hapa kutafuta dokumenti au umekuja kutafuta wadada wangu wa kazi? Sikiliza. Funga zipu yako. Acha umalaya. Huyu demu ana ukimwi. Fresh basi. Kuhusu dokumenti tutafuta. Fresh. Pejo. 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 Njoo huku mshenzi wewe. Njoo huku. Wewe sikiliza, wewe rudi ndani, nataka kuongea na huyu mtu mmoja.
Kwa nini?
Pejo, njoo. Sikiliza. Kule ndani nimeenda kukagua bahasha. Hem, toka hapo basi. Toka basi, mbona uko uelewi wewe? Kila siku nakwambia huyu hana akili. Chumbani kwangu kuna bahasha muhimu sana siioni. Na hapa ndani kwa tunaoishi sasa hivi hakuna mtu ambaye ana confidence ya kuingia ndani kule kuchukua bahasha zaidi yako. Hii sitaki kuomba, sitaki kupepesa macho, sitaki chochote. Naomba nipate bahasha yangu haraka sana.
Umeongea vizuri. Yaani umeanza kuongea kwa akili sana, nikajua kama utaongea point. Kumbe unaongea utoporo. Wewe umesema kwamba hamna mtu ambaye anaweza kuwa na confidence ya kuingia chumbani kwako. Mimi hiyo confidence naitoa wapi?
Nisikilize, nimesema hivi. Kwa hapa ndani tunaoishi sasa hivi hakuna mtu mwenye confidence ya kipumbavu ambaye anaweza kuingia chumbani kwangu kama baba mwenye nyumba zaidi yako wewe. Ndio maana nikasema bahasha yangu muhimu hakuna ambaye amechukua zaidi yako. Naomba kuipata bahasha yangu kabla sijafanya chochote. Na kwenye hili niko serious kabisa. Naona kabisa serikali ikienda kunituhumu kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia nitakuvuruga hutoamini.
Hebu subutu kwanza. Jaribu.
Hilo ni moja. La pili, Hans ni mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa. Na ni mtoto mdogo sana kwa sababu nikitoka mimi kuzaliwa anafuata mdogo wangu wa kike afu anafuata yule pale. Ni mtoto wa 2000 kabisa, bado mdogo. Nimekuona.
So,
Mimi nimetoka zangu nje pale, ukamwita, ukaanza kumlagai mtoto, unampiga makisi bila kujali chochote, unaniona ndo unajifanya unampiga kakibao kama haba, nione kama uko serious umekasirika. Sikiliza, usimharibie maisha. Na kama unataka sijui uingie kwenye ukoo wetu kutaka ulisi wa hapa kupitia mdogo wangu, umeulamba. Hapa hakuna ulisi wa aina yoyote unaopata hapa, kwa sababu hata yeye mwenyewe nimemtimua. Sitaki ndugu yangu yoyote akae hapa, na hakuna mtu anaweza kupata ulisi zaidi yangu mimi mwenyewe. Kuwa makini.
Umemaliza. Naomba tuanzie nyuma ulikotoka. Kuhusu chumbani kwenu au chumbani kwa mkeo. Huyo mke wako mwenyewe, wewe ukiwa shahidi, ametuambia tusiingie chumbani kwake. Na hata siku moja hatujawahi kuingiza miguu yetu mule ndani. Leo unasemaje eti documents mimi nina uwezo wa kuchukua documents zako? Vitu vyako vya muhimu ukaniambia mimi nimevichukua vinahusiana na nini? Kitu chako wewe na mimi wapi na wapi? Hilo la kwanza. Na la pili, kuhusu yule mwendawazimu mwenzako, kuhusu yule chizi mwenzio yule, nenda kamwambie. Kasimulianeni vizuri. Mimi sio kama wale aliowazoea. Sawa eh? Mimi nimekuja kufanya kazi, sijaja kutafuta mapenzi kwenye hiki kijumba chenu. Unanielewa? Sihitaji ulisi wowote ambaye naweza nikauchukua kwake wala kwako, maana hata wewe sio vya kwako. Hawezi kulisi chochote yule, hawezi kulisi hata umma, kwa sababu haviwahusu.
Nenda chumbani katafute vitu vyenu wenyewe. Usiniingize mimi kwenye mada zenu. Kenge wewe. Nendeni mkaambizane chumbani kwenu huko. Mpuuzi nini, katafuteni wenyewe documents zenu.
Sasa nipate kesi mdogo wangu anagono utanitambua.